Nitawaambia walenge hapa, watashuti tuf tuf. Nitaanguka chini, kisha utanikimbilia huku ukilia baby. Utakapofika na kunikumbatia, chozi lako litanipa nguvu, nitasimama tena nikiwa mkakamavu na jasiri kama zamani. Nitakuchukua mwendo, tutakimbia, tutakwenda safari ya kwanza kijijini kwetu. Tutajificha kwa muda. Baada ya hapo, tutaanza safari ya kukimbia na kwenda nchi isiyojulikana.
Ah, bana babe, unanitisha.
Wajua ni nchi gani hiyo? I know hujui, hata mamako hatojua. That means she won't find me anywhere.
Sasa kabla ya hiyo risasi haijakukuta wewe, itaanza kwenye kifua changu, alafu ndio itakuja kukumalizia wewe. Ila kumbe unanipenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda kiasi cha kwamba nipo tayari kuua nchi nzima ili nibaki na wewe.
Hebu usinitanie.
Kwa kuondoka na wewe ndiyo itampa hasira ya kuzaa mwingine. Maana yake ataamua kubeba mimba na kuzaa mwingine, kwa sababu wewe tayari hauko na yeye, uko na Baisa.
Wewe Baisa, hebu acha kunichekesha bana. Hivi unajua mama yako mkwe umri umeenda, yaani mashavu yameshuka, anawezaje kwenda leba kwenda kusukuma mtoto? Hebu usinitanie. Yaani mimi ndo binti yake wa pekee, hamna binti yoyote yule. Kwa hiyo ukinigusa mimi ni kama umegusa moto wa kifuu usiozimika. Kama unabisha jaribu.
Nataka,
Unataka nini?
nataka, nataka, nataka.
Wewe toka.
Mtego wa mapenzi nimeingia moyoni, mapenzi ya shuga mama yamenishika barabarani.
Sasa kama amekubali, cha kufanya hapa ni kumpigia Baisa. Sababu muhimu kubwa ni kwamba yakubali kwanza kwenda kutibiwa na ndio ashakubali. Baisa kwanza hapa.
Yes, hello.
Kaka, mambo vipi?
Ya, safi. Niambie mdogo wangu, mambo vipi?
I say fresh, vipi maendeleo yako? Ah, salama. Sasa Batuli yuko tayari kwa ajili ya kwenda kutibiwa. So tutaka tumpeleke hospitali kwa sasa.
Huyu naye huyu ni mtihani sana. Kama hataki kutibiwa, anasuasua, si atakufa eh? Hao ni watoto wenyewe tumezaliwa watatu, anataka kujiua. Yaani hii si sana kujiua tu. Okay, by the way, kama amekubali sawa.
Yaani yuko tayari, nishazungumza naye na ameridhia kwa kila kitu kwa ajili ya kutibiwa. Kwa hiyo jukumu lilobaki ni kwamba kumtoa hapa kumpeleka hospitali.
Ah, okay, ndo mnajiandaa kumpeleka sawa, halina shida. Ngoja nami nimpigie simu niongee naye kidogo kumtia moyo. Tafanyika salama tu operation atapona. Najua ni sisi ni ndugu, hata tugombane vipi, tupishane vipi, lakini mwisho wa siku still bado tunataka tuongee, tuzungumze, tuyamalize, kwa sababu huwezi kukataa undugu, ila urafiki unaweza kuufuta, ila undugu it will never happen.
Vipi mishangazi hapo, mishangazi achezi mbali kweli kushikilia isijakaibiwa.
Hebu acha ujinga Jisu. Hayo mambo ya msalimie si mshangazi si mshangazi, acha ujinga, asije kusikia Batuli hapa kagaili.
Sasa pumbavu gani kaka? Sina nawasalimia tu jamani, wasalimie mishangazi zako. Maana najua sio mmoja, wapo wengi sana. Kwa hiyo wasalimie basi. Haya poa kaka bana, haina shida.
Nafikiri nimpigie udogo angalau kumpa moyo tunaye.
Mzee wa mishangazi, muda wote kuna mishangazi tu. Kwanza unajua maisha huku jinsi yalivyo. Mimi ni mbeko mmoja ni. Ah bana.
Hivi mama, kwa nini wewe hupendi mavazi yangu ninayovaa? Kwani ina shida gani? Hivi ninavyovaa kuna cha ajabu kipi labda mpaka wewe hupendi haya mavazi ninayovaa?
Mtego wa mapenzi nimeingia moyoni.
Yaani unasema eti nataka sijui niwe mtoto wa Kiislamu, nivae vishungi. Sasa ushungi na hivi ninavyovaa kuna utofauti gani? Au wavaa mishungi wenyewe tunawakuta vichochoroni mwana banana na wanaume. Na mimi ninayevaa hivi kuna shida gani? Mimi ndo maisha yangu haya mama, nishaamua kuwa hivyo. Yaani sitaki kubanana banana na wanaume vichochoroni. Yaani mimi mwenyewe, yaani mama, umenikosea sana mama. Kunizaa mimi mtoto wa kike, umenikosea sana. Na ndio maana napenda kuishi hivi.
Kwa hiyo wewe unavyovaa hivyo mwenyewe una enjoy, si ndio? Yaani unajisikia raha, unajiona bonge la mtu. Huo ujinga. Kwani yale madira nilokuwa nakununuliaga huwa nanunua kwa ajili ya nini? Kudekia au? Ndio maana ukivaa nguo siku mbili tatu, oh mama imechanika, mara imeisha, na unavalia ndani ukitoka, Ukitoka hivyo. Wewe maisha utaishi mpaka lini? Wewe mtoto wa kike, jaribu kuvaa kujistiri basi. Vaa uonekane wewe ni mwanamke, uwe na aiba ya kike, ndio tunaishi hivyo. Kwa hivyo ulivyo unategemea nani ambaye atakuoa wewe, akuweke ndani kwake? Yaani aoe msela. Sababu hapo ulipo mwanangu, mtu akutofautishi wewe na mvuta bangi. Akutofautishi wewe na kibaka. Umeona? Sijui lilo la kuchumpa, mara hicho kipenzi na hiyo jezi yako, sio hata unaenda kucheza mechi wapi mwanangu? Wewe ni mwanamke, hivyo wanatakiwa wavae watoto wa kiume.
Yes, hello Batuli, mambo? Safi mdogo wangu, pole sana, tuko na wewe, tunakuombea kwenye kila hatua, na naomba unisikilize tena kwa makini. Samahani kwa yote yaliyotokea. Dunia ina mambo yake na mipango yake. Sisi tunapanga kushoto, yenyewe labda inapanga kulia. Kwa hiyo kuugua kwako isiyo sababu ya sisi kuchukiana. Wewe ni bado ni mdogo wangu, mimi bado ni kakako. Nenda tu hospitali, sisi tutakuombea ukatibie salama, ukarudi salama, na mimi nitakuja siku sio nyingi kuja kukuona mdogo wangu. Natambua na kupenda sana Batuli. I love you so much my sister. So stay strong, be strong. You are just a stronger woman. Trust yourself, you'll make it.
Unanitia aibu. Kwa taarifa yako sasa, ukiwa unakaa hivi, hatakuja mwanaume yoyote hapa kuja kujitambulisha ili akuoe wewe. Utazeekea nyumbani na kwambia usipoangalia.
Kwa hiyo mama anataka mimi niolewe. Ni sawa, akitokea mwanaume mimi atanioa, lakini wewe mwanaume atakayenioa inabidi akubaliane na mimi jinsi nilivyo. Vinginevyo hatutawezana. Alafu mama, wewe mwenyewe mbona umevaa vikuku hivi? Unaniambia mimi sijui mavazi ninayovaa ya ovyo. Haya na wewe hivyo vikuku.
Kwa mwanangu nao umepata fimbo ya kunichapia, si ndio? Sasa mwanangu, kwani hivi vikuku vina shida gani? Huu ni urembo tu kama ilivyo cheni za shingoni, sijui labda pete, bangili, hata hicho kipini chako cha puani. Yaani ulivyovaa wewe na mimi nilichovaa hapa mguuni, wala hatuna tofauti yoyote, ni mapambo tu ya mwanamke. Kwa hiyo basi usijifananishe mimi na wewe.
Alafu kingine, mimi tayari nimeshakuwa mkubwa sasa hivi, nimekuzaa wewe, ninacho kitu cha kujivunia. Lakini wewe ukiendelea na hiyo mifumo yako, nani utakayempata wewe akakupa hata mimba angalau nani?
Alafu mama, nimekumbuka. Ikaja kutokea mimi nina mimba, yani nimepata mimba. Alafu yani sijui nisemaje. Yaani hivyo tu nikipata mimba, wewe yaani wewe utajisikiaje au utafanyaje?
Yaani hivyo ulivyosema sijui hata usemaje, na ni bora kweli ukose la kusema. Unaongelea mimba. Yaani wewe leo hii ubebe mimba, uniletee mimba mimi hapa nyumbani wakati sijala hata 100. Acha utani wewe. Hapa mimi nimezaa mtoto wa kike, natarajia nitakuja nipate hela ya barua mimi ya uchumba, natarajia nije nipate mahali kifuta jasho. Yaani ukuzae tu alafu kirahisi rahisi mtu aje kutie mimba bila ndoa. Sio kweli. Alafu sasa, yaani huyu ambaye atakayefanikiwa kufanya hivyo, wallahi na nyonga.
Okay. Okay. Huyu msichana leo ameongea hivi kwa utaratibu. Nashukuru Mungu. Wow. Hello?
Halo.
Niambie vipi?
Safi, kwema.
Fresh, niambie vipi? Wewe ni ex wangu, tushaachana. Unataka nini?
Du. Naomba unipata muda basi Chris tuongee.
Ndio maana nimepokea nikusikilize.
Haya, Chris. Mimi nimeshindwa kuvumilia kwa kweli. Yaani nimeshindwa kumove on. Naomba turudiane.
Sikiliza Love. Nilikupa option ya kwamba mimi nahitaji kuwa na huyu mama kwa sababu nina malengo naye na wewe nina malengo na wewe. Wewe ukashindwa kunisikiliza. Hebu nielewe kwamba ulishaipoteza nafasi. Ungekubali kipindi kile niendelee kuwa na mama na niwe na wewe, mbona ingekuwa jambo jepesi tu. Mbona Waislamu wanaweza kuwa na mitaala, nyinyi mnakataa? Loveness vipi?
Yaani sasa hivi nimeamua, yaani nimeamua turudiane, nipo tayari uwe na mimi na uwe bado na mama wako. Kama
Yaani kama sijamnyonga basi nitamwalika tu hata chakula cha mchana cha usiku nyumbani kwangu, namtilia sumu. Wewe fanya masiala wewe. Unaujua uchungu wa kuzaa wewe. Yaani mimi nikuhangaikie wewe mpaka umefikia hapo afu mtu aje tu akutie mimba. Sio kweli. Tena usithubutu.
Samahani anti kwa kuingia katika mazungumzo yenu. Kuna maagizo nipewa na Batuli nimletee. Kwa hiyo niko naomba kuzungumza naye, niambie.
Sasa kwani kuna shida gani hapa jamani babangu? Mimi si shangazi yako. Na ujumbe si umepewa na Batuli. Batuli naye mimi si shangazi yake. Huyu si mtoto wangu. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna shida hapa. Wewe ongea hapa hapa.
Mimi nadhani kwa ni vizuri sana kupata utaratibu niliopewa na Batuli kwa sababu kanambia nimwambie akiwa mwenyewe na ni mazungumzo ambayo yanahusu wao watu wa kike. Kwa hiyo niombe tu kwa muda mfupi nazungumza naye kisha narudi maendelea.
Yaani mwanangu unachekesha wewe. Sasa umesema mambo ya kike. Kweli huyu wa kike na dada yako wa kike, wewe tunakuweka fungu gani? Hebu acha utani bwana.
Mimi nadhani kwa ni vizuri sana kupata utaratibu niliopewa na Batuli kwa sababu kanambia nimwambie akiwa mwenyewe na ni mazungumzo ambayo yanahusu wao watu wa kike. Kwa hiyo niombe tu kwa muda mfupi nazungumza naye kisha narudi maendelea.
Isije kawa ndio yale mambo ya binamu kinyama chamu. Sitaki mimi hizo mambo. Sio, unanielewa vizuri? Haya. Nendeni mkaongee. Ila hizo habari sitaki hata kuzisikia. Nikija kusikia naua mtu. Kuweni makini.
Anti bana, hofu yako mimi dadangu bana, kwa hiyo usina shida yoyote.
Basa Nenda kamsikilize, alafu uje hapa tumalizie maana tumeishia katikati.
Sawa.
Ah.
Umeshindwa kumove on eh? Nilivyokuwa nakwambia huko nje kila mtu ni wa mtu, ulikuwa uelewi eh? Siwezi kurudiana na wewe Love. Siwezi. And remember that. Hii ndio nafasi ya mwisho nimepokea simu yako. Usinitafute tena.
Chris. Kata. Hapa lazima nifanye jambo.
Mtego wa mapenzi nimeingia moyoni, mapenzi ya shuga mama yamenishika barabarani, ananinyima nisie, moyo unaniita, nimesimama kidete, sitamwacha hata leo.
Wewe. Wewe. Unajua wacha upumbavu wewe. Sasa nikuulize. Can you imagine mama yako jinsi alivyo na hasira yule, unavyomjua mimi na pale alivyoonyesha kama ana hasira. Ha, ukimwambia nini kinatokea?
Wewe sikiliza. Wewe unahisi mimi nitabaki na hii siri mpaka lini? Yaani kwa nini simwambie mama? Yaani nisipomwambia leo atajua lini yani? Na nani atamjulisha? Na kwa nini ajue kwa watu wa nje nisimjulishe mimi mwenyewe? Nisikilize. Kuhusu hii mimba atajua na atamjua nani alonitia hii mimba. Sio, unanielewa? Alafu nishakwambia wewe. Mimi sitaki mahusiano yetu ya kujibana bana kujificha ficha. Nataka tuwe wazi. Alafu nishakwambia nataka unioe. Kwa hiyo siwezi kuyafanya siri haya. Huyo mama atapandisha kisukari, mashetani yatampanda, lakini yote yatayaacha, yatapita na sisi tutafunga ndoa.
Mungu niokoe, Mungu niokoe, nisichukuliwe, nisichukuliwe.